Tanzania, hebu tumieni akili zenu. Kwa nini mnakubali kushikiwa akili? Mnashawishiwa kuingia kwenye maandamano Oktoba. Je, huyo anayekushawishi wewe kwenda kwenye hayo maandamano, yeye atakuwepo? Mimi nataka nikuulize au nikupe mfano mdogo tu. Kumbukeni kipindi mwaka 95 kama sikosei. Nani alikuwa msemaji mzuri chama pinzani? Na nani alisimama strong katika chama pinzani kama chama cha Kafu, na msemaji wao alikuwa Tambwe Hiza? Ona kilichokuja kutokea mwisho wa siku, Tambwe Hiza alibadilika kuwa nani? Kwa sababu Tambwe Hiza aliwahi kuzungumza kabisa mbele ya kadanathi ya watu kwamba yoyote atakayeingia chama cha CCM ni sawa na mtu aliyelala na mama yake mzazi. Lakini mwisho wa siku Tambwe Hiza alikuja Temeke Mikoroshini akiwa na Enjo Akilimali, mtangazaji wa redio Uhuru, akijinadi kwamba yeye sasa yuko vizuri baada ya kuingia katika chama cha CCM, amepewa kuuza na kitambi kinamtoka. Leo bado mnadanganywa Watanzania nyinyi nyinyi. Alafu mtu anayewadanganya ni mtoto mdogo sana. Mtu anayewadanganya hayupo kabisa hapa Tanzania. Na hata kama yupo hapa Tanzania ana maisha mazuri na ana uwezo wakati wote na saa yoyote kukimbia katika hii nchi kwenda nchi nyingine yoyote. Hivi Polepole mwenzenu? Polepole ni mwenzenu? Wewe unayepiga kelele unataka ukajivunje miguu. Polepole ni mwenzenu? Na kipindi yuko katika madaraka aliwasaidia nini Polepole? Aliwashirikisha katika lipi? Jiulizeni, kaeni chini mutafakari, msivamie tu mambo. Sawa, tunateseka, maisha magumu mtaani, kazi hakuna, lakini hakuna atakayeingia atakayekuja kukugawia kazi wewe. Sheria itafata mkondo wake, taratibu lazima ziwepo za kuweza kuleta ajira kwa wananchi. Sio kwamba tu itapita king'ola kutangaza kwamba kila anayetaka kazi, kama enzi ya zamani muhindi anaulizia taka kazi iko, taka kazi. Hakuna kitu kama hicho. Lazima upambane, lazima uishi kwenye mifumo ya kujitafuta. Kuna watu wametajirika katika vipindi hivi hivi ambavyo tunavipitia vigumu. Kuna watu wamefanikiwa na kuna watu wamefilisika. Lazima tujifunze kitu, sio tunaamini amini tu kila tunachokisikia, na si kila tunachokiambiwa ni kitu sahihi. Yani kila kinacholetwa mtaani sio kitu sahihi. Tutakuja kuzitesa familia zetu, kwa sababu leo hii utakwenda kwenye maandamano, umevunjwa mguu, mateso ni ya kwako na familia yako.